Hello my good people, hello everyone. If you are a returning subscriber, thank you so much. Welcome back again. If you have not subscribed to my YouTube channel, please subscribe for me kindly. I beg for that subscription as we are going to talk about something here. Okay, yeah, first I want to congratulate you. This woman called Mama Joina. I'm really appreciating you. I congratulate you. I salute you, Mama, because you are doing a good work. You are doing a good work, but sai mahali umefika unaonekana unahitaji usaidizi na usaidizi wa haraka sana. Sababu, okay, tumeangalia nikaona hii vita yako ni vita inafika mahali unaona ikienda ni kama inaenda kumalizika, inarudi inashoot juu tena. Alafu kitu ingine nitakwambia, mnapigana vita wewe na bwanako mkiwa wawili, lakini mnapiga vita watu wengi. Sababu huyu sister in law wako, hiki ni kikosi cha watu. I think umekuja kuelewa hata huyu DCI mwenye mlikuwa mnafikiria ni mtu amekuja kuwasaidia, ni watu wako pamoja. Na kama unaweza kumbuka wakati walienda kwa Jane, ile ndege yenye mlikuwa mnafikiria ni ndege na mama hapo akijifanya akisema ni kuku, lakini huyo mama anawachezea akili sana. Ni uchawi yao. Ni uchawi yao pia yenye wameweka hapo. Na wako pamoja sana na huyu DCI. Huyu DCI nikikuja kuangalia ni kama mmoja wa wale walikuwa wanasema, mkikumbuka yule kijana mwenye mlishika wa kwanza mkamrentia nyumba, huyo kijana alisema Jane anafanya kazi hadi na maaskari, ako hadi na watu wako kwa government. So labda alitumia uchawi yake ya kuwa confuse. So mkienda kutafuta DCI mpatane na wale wenye ni wake. Mjue huyu ni mtu mwenye anatumia nguvu za giza, na nguvu za giza zinakuanga spiritual na ziko na nguvu sana. Not unless mshikane, you be very strong prayer people. Mnafaa mkuwe nyinyi ni watu wanaomba sana. Hata huyo daktari mfunze kuomba, sababu anaonekana ako so much weak, na tumblame sababu ni mtoto kiwokovu. Sahii ni mtoto anahitaji kulewa vizuri kiwokovu, ndiyo hata yeye aweze kukua strong. So unahitaji pia kumfunza maombi, kumwambia kila time anafaa kukuwa anasoma Biblia, ndio wakati anakumbwa na mambo yenye inahitaji nini maombi, akishindwa na maombi anataja that word of God, sababu the word of God is like a fire, na kazi ya moto ni kuangamiza. Kazi ya moto inachomanga, inaangamiza. So hata kama ni kwa uchawi na ukuwa umeshindwa kuomba, the word, ukitaja that word of God inatingizanga. So mnafaa mtafute huyu DCI Mark. Hii kitu yenu mnafaa sasa muwelcome hata Senior Dave. Tafuteni Senior Dave ndio aweze kuwasaidia na huyu DCI Mark, sababu DCI Mark is a no joke DCI. Huyo mtu anafanya kazi. By the way, I salute him also. So Mama Joina, tafuta DCI Mark. Ita Senior Dave ajaribu kukusaidia hapo. Mama, umejaribu kupigana, tunaona unajaribu, na kwa hiyo vita ni wewe tu uko strong. In fact, kama sio wewe daktari angekuwa ameshindwa, lakini sababu wewe ni jasiri ambayo inapigana vita na Mungu, that why you are getting strong each and every day. Na Mungu akusaidie sana, usishindwe. Mungu akusaidie sana, usishindwe. Continue praying, continue getting strong every day in prayer, sababu maombi ndio ina make ukakuwa strong. Sababu hii vita si kitu rahisi. Hiyo vita si rahisi, inahitaji yule mtu mwenye ako na ujasiri. So my people, I'm sorry. So my people, let's try to pray for this family. By the way, may I do pray for you every day. Na wakumbuka kwa maombi, nakumbuka Senior Dave, sababu hadi Senior Dave ako kwa vita yenye inahitaji maombi. Kwanza ya Senior Dave ni kali sana, ni vyenye haioni, lakini sisi wenye tunatazama tukiangalia, tunaona hiyo vita ni vita inakuja na nguvu ingine, lakini yako hapo tu anacheza. But tukianza tukiomba, Tunajua nyinyi nyote mtakuwa washindi. Mungu akusaidie sana Mama Joina as you fight. Na I'm wondering kwa nini huyu sister yake ako hivyo, ama ni sababu is not the blood sister, so ile wivu na shuku hadi huyu mama kama ni mamake real, sababu mamake real, mama ya mtu real, I think wakati anaenda kufanyia mtoto wake kitu, tumbo ya mtu huwa inatetemeka. So I don't think hii kitu inafaa mfuatilie sana, ndio pia mkuje mjue he is the real mother of daktari, sababu wako na ubaya mwingi sana, lakini mtashinda vita. Yesu alishinda vita na hata nyinyi mtashinda vita, sababu ni mali wanapigania, wakisahau kuwa mali ni kitu ya kuisha na mali ni kutafutwa utafutwa. Hata mnaweza wapea hiyo mali mkute haijawasaidia, imeisha tu hivyo mm. Imeisha tu hivyo. Sawa, watu ukiona wamepanga kuwaangamiza hivyo, hata nyinyi hamfai kukuwa na huruma, ni mpige magoti, mpigane vita yenu kimwili na magoti. Mkitafuta wenye wa kuwasaidia ma DCI what what, na nyinyi kueni nyuma na maombi, sababu hawa ni watu wanatumia uchawi na wanatumia nguvu. So na nyinyi mtatumia maombi na mtumie nguvu, muone mtashinda. Tunawapenda sana. I love you so much people. Nawapenda sana watu wangu. I love you so much Mama Joina and the family. Mungu awasaidie sana, awapiganie vita. Tunawaombea sana. Senior Dave, we salute you. You are doing a good, good, good job. We are happy for you. Please guys, I beg again, if you haven't subscribed to my YouTube channel, subscribe to my YouTube channel, like and share for more videos. And please, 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 if you are happy, hata kama ni usiku tu, unarusha tu neno moja kwa Mungu kuhusu those two families, Mungu atakuwa amesaidia sana. Thank you so much guys, I love you so much. Subscribe, share, like. The returning subscribers, welcome. I love you so much. Bye my people, nawapenda sana.